Vazi. Bado Tanzania hatuna vazi la asili ambao ukivaa hii inaonekana kama kweli huyu ni Mtanzania. Kwa sababu sawa, serikali inakuwa inasema kama upande wetu sisi, upande wa movie tunaweza kutangaza vazi letu, lakini hatujui uvae kitu gani. Kwa sababu tukisema turudi tupate nyuma huko, tunajua huko wakitembea bila sitaki kuingia huko, lakini serikali ingetutafutia vazi ambalo ni la taifa. Kwa sisi kama waigizaji pia ni jambo zuri sana, kwa sababu tuna nguvu na tunaweza kutangaza haswa kwenye movie zetu na watu wakaweza kujua kwamba hii ni vazi ya Tanzania. Tukija kwenye utamaduni, nadhani ni vizuri kudumisha culture zetu kwa sababu ni Afrika. Tunafanya kwenye movie zetu tujaribu kuendana na uhalisia, japo wakati mwingine ni ngumu kwa sababu tunataka kwenda tengeneze movie zetu ili tuendane na mataifa na kitaifa zaidi. Sasa tunaposema kwamba sasa tufanye hizi za kwetu tu ambazo sasa tunaangalia utamaduni wetu, inakuwa wakati mwingine inakuwa ndio maana nikasema kwamba serikali kama serikali, na ndio maana kunakuwa na ile madaraja na hii movie angaliwa ni ya jimbo gani na watu gani, hiyo inakuwa inatusaidia sisi. Lakini ukisema kitu kama utamaduni tufanye kufuata wa kwetu tu, inakuwa ni ngumu.
Na ningependa kujua kwa Mtanzania wa kawaida ambaye hajapata mwamko juu ya utamaduni, wewe kama mwigizaji au msanii, ningependa kujua unashauri nini hasa kwa vijijini ambao bado hawajajua nini maana ya utamaduni na hata hawajapata mwamko wowote, pia unashauri kwa ajili
Kwa kama vijijini kufuata mimi nadhani utamaduni tukizungumzia, tukirudi vijijini, mimi nadhani vijijini wanarudisha utamaduni kwa sababu bado hatujafika mjini. Hivi vitu wanavyoona kwenye TV. Kwa hiyo kiuhalisia zaidi bado vijijini bado wana utamaduni na hasa wa kimila, kwa sababu unajua vijijini kuna makabila tofauti tofauti. Watu kila wanakuwa wanafuata tamaduni zao. Kwa hiyo hata kama mimi natakiwa kukaa na kuendana kwenye utamaduni wa kabila langu na kufuata zile mila zetu za kabila letu, kwa sababu pamoja kwamba tumeelimika na tukatoka na tunaenda kimataifa, lakini bado nyumbani ni nyumbani, lazima tufuate zile zetu, ambapo huko ndio